Okay, sasa tujifunze kuhusiana na uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari. Hatua, yani nitazungumzia aina nne za vipimo vya kutambua ugonjwa wa kisukari. Okay, kuna aina nne au njia nne ambazo zinaweza kutumika kuchunguza ugonjwa wa kisukari. Nyuma nilizungumzia dalili za ugonjwa wa kisukari, unaweza kuwa umeshaanza kuqualify kwa kujipima katika zile dalili. Lakini leo tuende sasa kitaalamu. Ukienda maabara wana consider vipimo gani kuweza kukuidentify au kukutambua kwamba una ugonjwa wa kisukari. Vipimo ama uchunguzi ni zile njia ambazo zinatumika kutambua ugonjwa. Kama ni ugonjwa wa kisukari, basi njia ambazo zinatumika kuweza kuchunguza ugonjwa wa kisukari, lakini pia kufuatilia udhibiti wake. Kama unafanya program, vipimo hivyo pia huwa vinatumika kwa ajili ya kuchunguza udhibiti. Sasa leo nataka nikuambie aina nne. Kipimo cha kwanza ambacho tumekizoea karibia kila mtu anakijua kinaitwa glucometer. Glucometer ni kipimo ambacho unapima kipimo, yani ni kipimo ambacho kinapima kiwango cha sukari kwenye damu yako. Ni kipimo ambacho mara nyingi kinafanyika katika njia tofauti tofauti. Utasikia kuna kipimo cha fasting, kuna kipimo cha RBG baada ya kuwa umeshakula. Hichi ni kipimo ambacho kinachukua sampuli kidogo ya damu yako, ikisha inaenda kuchunguzwa ya uwepo wa sukari, kwamba sukari yake ikoje katika damu yako. Kwa hiyo inatoa average, inatoa wastani wa sukari ulionayo kwenye damu. Ni kipimo cha glucometer ambacho mara nyingi wagonjwa wa kisukari wanacho nyumbani. Inawezekana umesha ukiona maabara pia vinapatikana, ukienda hospitalini wanakuwepo navyo, kinaitwa glucometer. Hicho ni kipimo cha kawaida kabisa, kilikuwepo hapa, bahati mbaya naona kiko away kidogo. Lakini kipimo hiki kinapima kwa njia tofauti tofauti. Kuna njia ya fasting, ile ambayo unakuwa haujala. Unapokaa masaa 8 bila kula, ukipima sukari yake inaitwa ni fasting blood glucose. Ni sukari ambayo unaipima ukiwa umefunga. Na reading zake ni kwamba haitakiwi kuzidi 7. Itakuwa ianzie kwa mtu ambaye hana kisukari kabisa, itakuwa ianzie 3 au wengine wanasema 4, tuseme labda 4 mpaka 6. Hapo ni kwa mtu ambaye hana ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni normal. Lakini ikianzia 6.1 mpaka 6.9, huyu ni mtarajiwa prediabetics, ni mtarajiwa ugonjwa wa kisukari. Lakini ikianzia 7 millimole per liter na kuendelea, huyo ni mgonjwa rasmi wa ugonjwa wa kisukari. Hiyo tunasema ni FBG, yani ni ile ambayo unakuwa umefunga haujala kuanzia masaa 8. Lakini ukiwa umeshakula haitakiwi kuzidi 11.1 ukiwa umeshakula, tunasema ni masaa 2 baada ya kula. Kwa hiyo hicho ni kipimo cha glucometer. Lakini kipimo cha pili tunasema ni kipimo cha hemoglobin ya damu, tunasema ni HbA1c. Hichi kipimo kinapatikana hospitali, mara nyingi sio rahisi kujifanyia mwenyewe. Hiki kipimo cha HbA1c chenyewe kinachunguza wastani wa sukari kwenye damu yako kwa miezi mitatu iliyopita. Miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo daktari ataenda kukufanyia uchunguzi, haijalishi umekula haujala, mara nyingi hiki huwa wanaweza kuchukua tu damu yako wakaangalia kiwango cha kawaida, huwa kinasoma kwa asilimia, inatakiwa isome chini ya asilimia 5.7. Hiyo ndio tunasema iko normal. Lakini ikianzia 6.5 kwenda mbele, wewe ni mgonjwa wa kisukari rasmi. Wengine wanasema 7, lakini kipimo cha HbA1c ni kipimo kizuri sana, kinaangalia hemoglobin, kiwango cha sukari kwenye damu yako kwa miezi mitatu iliyopita. Ni kipimo kizuri sana hata kwa mtu ambaye una wasiwasi na ugonjwa wa kisukari, umepima vipimo vingine kama hicho glucometer, unaona kama uko sawa, unaweza ukaconsider kwenda kufanya kipimo cha HbA1c. Lakini kipimo cha tatu kinaitwa OGTT. OGTT inasimama badala ya maneno Oral Glucose Tolerance Test. Ni kipimo ambacho kinaangalia uwezo wa mwili wako kutumia sukari. Hichi kipimo utaenda hospitali, unatakiwa uwe haujala chochote, uwe kwenye fasting.
Watakupa gramu 75 za sukari. Ikisha baada ya masaa 2 watachunguza. Baada ya wengine wanaanza lisali moja, masaa 2, masaa 3, wataangalia. Kama watakuta sukari iko zaidi ya kiwango kinachotakiwa, wewe ni mgonjwa wa kisukari rasmi. Kwa sababu uwezo wa mwili wako, ile spiking ya sukari kwenye damu yako, unapokula vyakula vya wanga na sukari, unapokula hiyo sukari, vipi uwezo wa mwili wako kuishambulia ile sukari na kuiweka katika viwango vizuri inachukua muda gani? Hiyo tunasema ni OGTT. Yes, hicho ni kipimo cha tatu. Cha nne, kama ambavyo nimekuahidi, kinaitwa Urine Glucose Test. Ni kipimo cha kuchunguza mkojo, kinapima sukari kwenye mkojo. Hichi kipimo bwana, kama nilivyosema, kiwango cha juu cha sukari kwenye mkojo ina maana kwamba utaonekana una ugonjwa wa kisukari. Na mara nyingi normal inatakiwa ikutwe sukari iko 4.4 milimol per liter. Ikizidi hapo inaweza kuwa kwenye prediabetes, lakini pia ikizidi kuna viwango ambavyo ikizidi, I mean ikianzia 7.8 milimol per liter na kuendelea, wewe ni mgonjwa wa kisukari rasmi kwenye mkojo. Lakini prediabetes inaanzia 4.4 mpaka 7.8, hapo katikati hapo wewe unakuwa ni mtarajiwa wa kisukari. Lakini sometimes vipimo hivi hasa cha mkojo, ufanisi wake muda mwingine unakuwa ni mdogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaathiri efficiency yake. Vitu kama pengine kuna dawa unazitumia, lishe yako, upo kwenye ujauzito, inaweza ka-affect kutoa majibu mazuri. Kwa hiyo nashauri zaidi ufanye vile vipimo vya juu ambavyo nikutajia hapo, either glucometer, HbA1c, kipimo cha miezi 3, pamoja na zile dalili ambazo unazipitia. Naamini umejifunza vizuri. Ni mimi Coach Samueli mwenye kukutakia mafanikio na mwenye kujali afya yako. Tukutane katika somo lingine, naamini tutajifunza kuhusiana na habari ya watu ambao wanakuwa hatarini kupata ugonjwa huu, ili tuendelee kujikinga, lakini pia tuendelee kupambana kuhakikisha ugonjwa huu tunautokomeza kabisa na kuudhibiti.